Ratiba yetu kwa sasa inatuelekeza kwenda kwenye kipengele cha risala ambayo risala hii itawasilishwa kwetu na imamu wa msikiti wetu wa Aqsa, msikiti ambao tunatarajia michango yetu iwezeshe uweze kubadilisha muonekano wake na lengo la kufanya msikiti huo kuwa na ghorofa liweze kutimia. Basi tumie fursa hii kwa heshima kubwa kabisa na taadhima ni kualika imamu wetu, imamu kijana unayefanya vitu vizito, vitu vinavyoonekana. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ifuatayo ni risala ya harambee ya ujenzi wa Masjidi Aqsa Igoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwa heshima na taadhima, tunapenda kuchukua nafasi hii adhimu kukushukuru wewe mgeni rasmi na wageni wote mliohudhuria katika tukio hili muhimu la harambee ya kuchangia ujenzi wa Masjidi Aqsa Igoma. Ifuatayo ni historia fupi ya msikiti huu wa Masjidi Aqsa Igoma. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, Masjidi Aqsa Igoma ni miongoni mwa misikiti ya kale katika kata ya Igoma. Ulijengwa msikiti huu mnamo mwaka 1957 na wazee wa wakati huo wakitumia makuti pamoja na nyasi kutengeneza msikiti huo. Tangu wakati huo msikiti huu umekuwa ni kitovu cha harakati za Uislamu na maendeleo ya kijamii katika eneo letu hilo la Igoma. Kadri vizazi vinavyoendelea, juhudi mbalimbali za kuboresha miundombinu zilikuwa zikiendelea kutoka katika makuti hadi kufikia kujengwa msikiti ule kwa hatua ya tofali. Ndugu mgeni rasmi, baada ya mabadiliko ya uongozi yaliyotokea tarehe 20 Julai mwaka 2023, ujenzi mpya ulianza rasmi kutokana na changamoto ya msongamano mkubwa wa waumini hususan katika swala ya Ijumaa na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo baadhi walilazimika kuswali barabarani, hali iliyozua hofu ya kiusalama. Hivyo hatua ya kubomoa msikiti wa awali kwa lengo la kujenga upya msikiti huo mkubwa wa kisasa wenye uwezo wa kuhudumu waumini wengi zaidi, uwezo wa kuhudumia waumini wengi zaidi ulianza. Ndugu mgeni rasmi ambaye ni shekhe, ujenzi mpya unahusisha ghorofa moja, yani floor moja juu, ambapo waumini ambao wanamume wataswali chini, lakini wanawake wataswali juu. Kwa sasa ujenzi umefikia hatua ya lenta. Tumefanikiwa kujenga kisima cha maji ili shughuli ile ya ujenzi tuweze kufanikiwa. Kwa jiografia ya mji wetu ilitupasa tuweze kupata kisima cha maji ili kutusevu matumizi miongoni ya yale ambayo yangelihitajika katika ujenzi. Kwa tumefanikiwa kujenga kisima cha maji ambacho waumini wanatumia kushika udhu, lakini pia na shughuli za kiujenzi mpaka hapo tulipofikia. Lakini pia tumeongeza matundu ya vyoo kutoka katika matundu 4 mpaka kufikia matundu zaidi ya 8 kwa wanamume na matundu 3 kwa wanawake. Lakini pia msikiti wetu bado unaendelea na shughuli za kuhudumu, za kuabudu na elimu, ikiwemo kuswali swala zote 5 kila siku na swala za Ijumaa, lakini pia kutoa elimu ya dini kwa watoto wapatao 120 wakisoma Qur'ani bure kila siku isipokuwa siku ya Ijumaa, na watu wazima pia Kupatiwa madrasa, yani elimu maalum kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Harakati hizi zimekuwa zikiendelea katika msikiti wetu wa Masjidi Aqsa Igoma. Ndugu mgeni rasmi, ili kuhakikisha utekelezaji madhubuti wa mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu, waumini waliunda kamati ya ujenzi ya Masjidi Aqsa inayosimamia kwa ukaribu hatua zote za ujenzi wa msikiti wetu. Kamati hii inajumuisha wafuatao kuwatambulisha mheshimiwa. Wa kwanza ni Suleiman Kumchaya ambaye ndiye mwenyekiti na imamu wa msikiti. Wa pili ni Suleiman Rashid ambaye ni katibu wa msikiti. Wa tatu ni Bisalama Juma ambaye ni katibu wa msikiti upande wa kina mama, lakini pia na kamati ya ujenzi, na Sada na Saidi Faruku ambaye yeye ni mjumbe, na Msakati Jumeke ambaye yeye ni mjumbe, Swaumu Huseni ambaye yeye ni mjumbe, Aisha Yusuf ambaye yeye ni mjumbe, na Sada Amir ambaye naye pia ni mjumbe na ni mwenyekiti katika kamati ya ujenzi. Na mwingine ni Amina Saidi naye pia ni mjumbe, na Nasordin Saidi naye pia ni mjumbe, na Madina Saidi naye pia ni mjumbe. Majukumu yao ni pamoja na usimamizi wa fedha, ufuatiliaji wa maendeleo ya ujenzi, uwazi na taarifa kwa waumini, uratibu wa shughuli ya harambee ya leo, wao wamehusika. Tunawaheshimu na tunaipongeza kamati ya ujenzi kwa uaminifu mkubwa na juhudi zao kwenye kuhakikisha msikiti wetu unakamilika ujenzi wake. Lengo la harambee yetu. Ndugu mgeni rasmi, tumeitisha harambee hii kwa lengo la kuhakikisha ushiriki wa waumini, taasisi, viongozi na wadau mbalimbali katika kuhakikisha nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inajengwa na kukamilika. Tunawaomba wote kushiriki kwa moyo mmoja kwa hali na mali ili kuhakikisha tunafanikiwa kwenye ujenzi wetu huu wa msikiti wa Masjidi Aqsa uliopo kata ya Igoma. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayejenga msikiti kwa ajili ya Allah, basi Allah naye atamjengea mfano wake nyumba kama hiyo aliyojenga katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fursa, hadithi hii ni fursa adhimu. Hivyo na waasa ndugu zangu, tusipoteze fursa hii. Mahitaji ya kifedha yanayohitajika ili kukamilisha jengo letu. Jumla ya gharama za ujenzi wa Masjidi Aqsa Igoma, jumla zote kuanzia chini mpaka juu ni milioni 300, 348,502,207 na senti 50, kama inavyoonekana kwenye BOQ yetu. Ifuatayo ni mahitaji ya sasa kwa ufupi, gharama za ujenzi wa Masjidi Aqsa Igoma nitawaorodheshea. Kwa sasa kinachohitaji ni roofing ambayo gharama zake ni 27,885,585 na senti 99. Doors ni 4,463,150. Window ni 35,743,500. Finishing 74,206,864 na senti 78. Plumbing and sanitary installation ni 19,656,200. Electronic installation ni 18,700,000 Na 3,500. Air condition and ventilation installation ni 5,229,000. Decoration ni 12,031,193 na senti 77. Vehicle parking area ni 6,788,200. Grand total inakuja yote kwa ujumla wake ni 204,707,194 na senti 54. Hitimisho. Tunamwomba Allah tujalie ukamilishaji wa nyumba hii tukufu, awalipe waliotoa na watakaoendelea kutoa kwa baraka tele, na aendelee kuilinda jamii yetu kwa mshikamano. Amin, amin ya rabbil alamin. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.